Graphics Design. Leo tena tukikutana katika mwendelezo wa vipindi vyetu katika masuala hayo ya graphics design kwa kutumia Adobe Photoshop. Leo tutaenda kuona jinsi gani tuna uwezo wa kuondosha picha kutoka sehemu nyingine kupeleka katika sehemu nyingine. Mfano, tunapiga picha katika mazingira tofauti, lakini hujapendezewa na yale mazingira, una uwezo kuihamisha ile picha katika mazingira yale ambayo umeipiga ukapeleka katika mazingira ambayo unahitaji. Na maanisha leo tutaenda kuona jinsi gani tunaondosha picha katika background yake halisi. Kwa kutumia kitu gani tunaenda kuona hapo. Naomba be attention, kuwa makini tuweze kwenda sawa. Kipengele cha mwanzo tunaenda katika file kwa ajili ya kufungua hiyo background ambayo tunaihitaji. Hiyo background ambayo tunahitaji kuja kuiweka picha yetu. Kwa tunamwambia open, tunasogea katika eneo la background yetu unayohitaji, unaiclick hiyo background. Hii ndio background ambayo nataka tuitumie. Lakini baada ya hapo tunaenda katika picha kuifungua hiyo picha ambayo tunahitaji katika open. Tunasogea picha yetu iko sehemu gani? Kama kawaida yetu tunaenda tunaichukua hiyo picha ambayo tunahitaji ikae katika background yetu pale, tunaiclick, tunamwambia open. Baada hapo hii ndio picha yetu, lakini tujue tutakapofungua kazi zetu hizo picha tutakapozifungua au background, tutaona zitapia hapa juu. Na wazani tunaona hii ni background yetu ya tuloingiza mwanzo, na hii ndio picha yetu halisi ambayo tunayo sasa hivi. Kwa hiyo tunachokihitaji kuondosha hii picha hapa ilipo kuileta katika background yetu hapa. Kwa hiyo tunafanyaje? Tujue tuna picha zetu mbili. Kwa hiyo tunafanyaje ili kuweza kuondosha? Tunakuja katika hii picha yetu halisi. Tunakuja katika hii picha yetu halisi hapa, tunachukua kipengele kinachoitwa quick selection. Hii quick selection tutaitumia kwa ajili ya kuselect ile object ambayo tunataka kuihamisha au kufanya formatting nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo tutatumia hii quick selection. Lakini wakati tunatumia quick selection kwa ajili ya kuhamishia picha, tujue kwamba picha hiyo ambayo tutaihamishia isiwe na light sana. Ingawa hii picha ambayo tumeichagua ipo na light, isipokuwa haipo na light sana, tuna uwezo wa kutumia hii quick selection kwa ajili ya kuselect. Huyo automatic anakuwa anafuata angle. Kwa hiyo inapokuwa kuna light kidogo inakuwa ni vigumu kuona angle, kwa hiyo anaweza akapindisha akapeleka upande. Lakini tutaenda kuona hapa jinsi gani tunafanyia kazi. Lakini katika hii quick selection tukija tulivyo click hapa kumeapia kuna hizi tools zake ambazo zinatumika. Hizi tools zote zinafanya kazi kwa ajili ya hiyo quick selection. Tukiangalia kuna hii tools ambayo ni ya quick selection, lakini hii ni ina kialama cha kujumlisha hapa. Hii inasema add, tumeelewana. Hii tunasema ni add to selection, kwamba hii tunaongeza hiyo selection yetu, tunaongeza selection yetu, lakini na hii ya pili tunapunguza selection yetu, ambayo hii ina kialama cha kutoa, alama ya kutoa, hii ina alama ya kujumlisha. Kwa hiyo tuna click alama ya kujumlisha kwa sababu tunataka kuadd, tunataka kuzidisha eneo tunataka kuselect. Kwa tunachotakiwa baada ya kuweka hiyo alama yetu kujumlisha hapo, tunakuja katika eneo ambalo tunataka kuliselect. Tuna click left katika mouse yetu, yani upande wa kushoto katika mouse yetu, tuna hatuachi, tunasogea katika ile eneo ambalo tunataka kuliselect. Tunalisogea katika ile eneo ambalo tunataka kuliselect. Na sasa tunaona anafuata hizo engo. Hizo engo anazifuata za hiyo picha. Tuna click, tuna select katika hilo eneo ambalo tunalihitaji. Nadhani tumeona, lakini humu kunakuwa kuna light kidogo, imekuwa ngumu kufuata. Amefuata engo ambazo kidogo kuna ule urangi weusi weusi. Kwa hiyo tunaona, na ndio maana nikasema picha yetu isiwe na light sana. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kufanya nini? Tayari tumeona hii picha tujaipata katika uhalisia wake. Hapa lazima tuweze kuipata hii picha yenyewe tu. Tunataka picha kama picha, tutaki na kitu chengine. Kwa hiyo lazima select picha peke yake. Tunachoenda kukifanya sasa ni kumwambia au apunguze. Tulikuwa tumeweka add, lakini sasa hivi tunamwambia apunguze. Tuna click hiyo, then tunakuja tunakaa nje. Baada ya kumwambia ile alama yetu kutoa, tunakuja tunakaa nje kwa ajili ya kuipush hii ingie ndani. Sasa tunaiona Amefuata tayari ile engo, na humu pia tunaona anafuata hizo. Lakini pia ukiona hupati ule uhalisia au huoni vizuri hapo, unaweza ukakliki control plus katika keyboard yako, unakamata control, kuna button ya control, lakini pia kuna alama ya kujumlisha. Ukikamata hiyo vyote kwa wakati mmoja, ukiklik utaona jinsi inavyo zoom. Hiyo ni sasa na kusema una zoom. Kwa hiyo unakamata control then una zoom, control plus, alafu unasogea katika ile eneo ambayo unataka ku select. Kwa hiyo unasogea, una select katika hilo eneo mote, unatakiwa uselect humu, hakikisha haizidi nje, lakini hapa kamezidi. Kwa kama amezidi kama hivi, tunataka kurudisha, kwa tunamwambia add na punguza, then nakuja namwambia atoe, tunaitwa kutoa kwa ajili ya kuingiza ndani. Tuna select humu vizuri kabisa kwa barabara kuweza kuipata picha yetu ikiwa katika mwonekano mzuri. Yeah. Tunaona jinsi ninavyo select, kwa nayo utapita kama hivi nje. No, nimekosea. Na maana hapa nitakuja alama yangu kujumlisha, nitarejesha juu kwa hii alama ya kujumlisha ndio ambayo itafanya nirejeshe huku juu, lakini nafuata hizi engo, naweka alama yangu kutoa na tukuja nje hapa, nataka nitoe nipate yes, face tu kama hivi. Lakini hapa kumezidi kidogo, kwa nakuja mwambia add, anaingia kwa ndani naitoa. Nadhani tumeona jinsi ilivyokaa, na alama yetu ya kutoa, tunasogea katika eneo ambalo limezidi nje, tunaliingiza ndani kupata hiyo engo yako ambayo tunahitaji tu kama hivyo, na huku ikiwa eneo kama hili, lakini na huku pia hivyo hivyo tunavyofanya, tunaweza tukarudisha katika mfumo kama huo. Lakini pia tunatakiwa tuwe makini katika wakati tunakata hii picha yetu. Tunatakiwa tuwe makini wakati tunakata hii picha yetu, lazima engo tuzifate na hiyo kati yetu ipite katika hizo engo husika, isizidi nje ya hiyo engo, ipite katika zile engo husika ili kuweza kuipata ile picha yenyewe. Lakini pia una uwezo wa kupunguza, ikiwa hii ni kubwa zaidi, unaweza kupunguza size ya hiyo tools yako, na size ya tools yako kwa kuifanya kuwa ndogo hiyo tools yako yeah. Kwa hiyo kuifanya kuwa ndogo inaweza kapita katika leo lolote, hata kama hapo kwenye sikio kuna upindo, unaweza kapita vizuri tu na ikaselect hiyo tools yako. Kwa hivi ndivyo tunavyoweza kufanya selection ya picha au object yetu yoyote ile ambayo tunataka kuimove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Baada ya hapo tayari tumeshaona tumeselect vile ambavyo tunahitaji hiyo picha yetu. Tunachotakiwa ili kuondoka hii picha hapa kwenda katika sehemu nyingine, kwanza tuirejeshe katika uhalisia wake, yani control minus. Tuliona kule tuliweka control na alama ya kujumlisha kwamba tumezoom tu ili kuweza kuona vizuri, lakini sasa hivi tunataka kuirejesha katika uhalisia wake hii picha, kwa namwambia tena control, lakini sasa hivi tutakliki alama ya toa katika hiyo keyboard yako. Kwa hiyo control na alama yako ya toa uliachii, kwa hiyo narejesha katika uhalisia wake hii picha. Baada ya hapo, ili kuweza kutoa hapa, kuna tools inaitwa move tool. Hii ni move tool. Move tool hii kwa ajili ya kumove kitu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tuna click hii move tool, then tunakuja tunaona sasa hivi imekaa alama ya mkasi kwamba tunakata hii picha yetu. Ili kuweza kuondosha hapa kuileta katika background hii ambayo tunataka kuingiza, tunafanyaje? Tunachotakiwa ni kukamata left baada ya kuselect, kukamata left, then tuna hatuachii left, tunaona tukidrag Inaondoka hii picha. Tuna drag, tuna drag, hatujaachia left hapo, tuna drag mpaka kwenye background ambayo tunahitaji hapa, lakini left bado huachii. Tunakuja zetu mpaka kwenye hii angle yetu, kwamba kwenye background ambayo tunataka kuiweka ndipo tunaiachia picha yetu. Tukiachia picha yetu, tunaona picha imekuwa ni kubwa, picha imeonekana kubwa kutokana na background ambayo tulioitoa. Hii picha ni kubwa ukilinganisha na hiyo background ambayo tunakuja kuiweka. Kwa hiyo tunachotakiwa, hii picha lazima ipungue. Hii picha lazima ipungue. Na itapungua vipi? Ili kuweza hii picha kupungua, sasa tunamwambia Control T. Control T, unakamata control pamoja na T. Baada ya kumwambia Control T, huyu pointer atakuwa amewekewa uzio huu. Tunaona huu mstari ambao tuna, yes, huu ndio ukubwa wa hiyo picha yetu. Ina maana ili uweze kumpunguza huyu, tunachotakiwa kuja katika hii angle yetu hapa, tunaona pointer alivyo change, tukisogea hapa na change, sawa. Baada hapo tunakamata shift pamoja na alt, shift pamoja na alt, then tuna click left, tuna drag hii picha yetu, tunaipunguza, tunaipunguza. Baada hapo tukipunguza, tuna uwezo wa kuirejesha ikaja juu hapa, tunaileta juu picha yetu. Tumeona jinsi tulivyoweza kuipunguza hii picha. Ina maana ukitaka kuizidisha unakamata alt, shift alt pamoja na unasogea katika angle yako hapa, unakamata left, una drag. Na jinsi tunavyoweza kuikuza hii picha, tunaona uhalisia wake, then tunaisogeza size ambayo sisi tunahitaji. Yes, kwa ukitaka kupunguza ni vile vile nakamata shift na alt, then unasogea katika angle, unaipunguza hii picha. Nataka quality gani? Kwa hivi ndivyo tunavyoweza kuweka picha katika background nyingine. Kwa hiyo tukimaliza hapo, umemaliza, hii ndio size ambayo unahitaji picha yako ikae, unamwambia right, una click hii right. Kiklik right, tayari picha yetu imekaa katika hiyo background hapo. Tumetoa katika background yake huku, tumeileta katika background hii huku. Nadhani imeonekana hapo. Kwa hivyo ndivyo tunavyoweza kuondosha picha kutoka katika background moja kwenda katika background nyingine. Kwa hiyo baada hapo tunatakiwa tuisave hii picha ambayo tumeiweka katika background yetu hapo. Jinsi ya kusave kama kawaida yetu, tunasogea katika file, tunaenda katika save as. Save as, tunaandika jina la hiyo kazi yetu katika file name hapo tutaandika Mr. P. Then tunaenda katika format. Format tunaandika sasa hapa, tunaweka ile type tunaotaka kuisave hiyo kazi yetu. Hii ni picha. Kama ni picha tutatumia JPEG, JPEG, JPEG. Na maana tukiklik hapo itakaa format yetu, then tunafanya location wapi tunataka kusave, kwenye desktop ndipo tunapotaka kusave picha yetu ya Mr. P. Namwambia save. Save atakuletea hii eneo la kuchagua unataka quality gani. Picha yako unataka kusave katika quality gani? Unataka low quality au unataka mid, high, maximum. Mimi nitaweka maximum, namwambia okay. Baada ya kumwambia okay, picha yetu hii itakuwa tayari imeshaseviwa katika desktop. Picha yetu hii itakuwa tayari imeshaseviwa katika desktop bila shaka. Tukija katika desktop tutaikuta picha yetu hii hapa. Hii ndio picha ambayo tumeweza kui design sasa hivi hapo. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyoweza kuondosha picha kutoka katika background moja kwenda katika background nyingine. Baada hapo niseme asante kwa kuweza kufuatilia YouTube channel yetu AB Graphics Design. Pia usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment ili kuweza kujua vikwazo ambavyo vinawakuta wafuatiliaji wa vipindi vyetu. Pia vile vile share ili kuweza kuwajuza wengine zaidi kwa ajili ya kujifunza graphics design kwa lugha ya Kiswahili kabisa.